Ameuchelewa ule sasa. Tuisila Kisinda, nafasi ile kwa Yanga. Tuisila anaitoa nje, bado nafasi ile kwa Yanga. Mukoko Tonombe ticha anawaambia wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu niwafundishe. Kila siku nawaambia namna ya kupiga na kufunga. Niliwaambia Chamazi, haya nyanyukeni tusherehekee. Mukoko Tonombe juu ya nini? Anawafundisha tena washambuliaji wa Yanga kwa mara ya pili ni namna gani wanatakiwa kufanya wakiwa ndani ya boksi. Alizembea ile kuwahi, Ali Sonso ikamkuta TK Master akaingiza ndani mara baada ya kuona mwalimu ticha Mukoko Tonombe. Ali Sonso kazidiwa kasi ile na Tuisila Kisinda. Akamwambia mwalimu wafundisha, akamwambia unatuliza moja, ya pili unaweka kwenye nyavu.
Nam, na kukaribisha katika kipindi chako murua cha Yanga TV. Ni wiki ya furaha pekee, maana Yanga timu ya wananchi imefanya mambo yake makubwa huko Kagera. Wiki hii Yanga ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Mlandege Football Club ya Zanzibar. Mchezo huu ulikuwa maalum kwa ajili ya kujipima kikosi chake kuelekea mechi ya ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar.
Junior ndo amepewa kabumbu lile kwamba karibu Yanga bwana, huenda ndio goli lake la kwanza leo kama atapata tangu ajiunge na Yanga, sio la kwanza tangu kuzaliwa. Waziri Junior Shentembo anaweka kwenye nyavu mpira ule, na anamshukuru Haruna Niyonzima kwa kumpa ruksa ya kupiga penalty. Goli lake la kwanza toka ajiunge na Yanga akifunga kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege. Tuisila ametangulizwa tena Mustafa Chopu ndani huku na zagazaga ile Yakuba Mukoko, Mukoko shuti lile la kuua tembo. Alipiga shuti kama anaua tembo, anaambia kaeni kwanza, hapa ni darasani, tulieni, tulieni, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini. Anawaelekeza, anawafundisha, mmeelewa? Basi pigeni makofi. Goli la pili kwa Yanga akifunga Mukoko Tonombe, mwalimu ambaye ameamua kutoa darasa namna gani. Mmeona nilivyopiga, siku nyingine na nyie fanyeni hivyo. Yanga magoli mawili.
Baada ya mchezo dhidi ya Mlandege ambao Yanga ilipata ushindi wa mabao 2-0, mabao murua kutoka kwa Waziri Junior aliyefunga kwa njia ya penati na Tonombe Mukoko aka Mwalimu. Kama ilivyo ada, Tonombe baada ya kufunga bao lake akaenda kuwafundisha wenzake. Huu ni mtindo wake maalum aliyokuja nao kutoka Kongo. Ushindi dhidi ya Mlandege ukaipeleka Yanga mkoani Kagera kwa nguvu zote, ambapo kikosi kikawasili salama Bukoba na kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Chini ya kocha Zlatko Krmpotić, Yanga ilijiandaa vizuri kuelekea mchezo huo ambao umechezwa kwenye uwanja wa Kaitaba Kagera, na hatimaye ikawadia siku ya mechi yenyewe. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, hakuna timu iliyoweza kupata bao, lakini Yanga ikiwatumia nyota wake wapya kama Tuisila Kisinda, TK Master, Michael Sarpong mtu hatari, pia Mukoko Tonombe. Ni yule yule Mwalimu Tonombe Mukoko aliyeandikia Yanga bao pekee na la ushindi katika mchezo huo uliokuwa mkali na aina yake kwa weekend iliyopita.
Ameuchelewa ule sasa. Tuisila Kisinda, nafasi ile kwa Yanga. Tuisila anaitoa nje, bado nafasi ile kwa Yanga. Mukoko Tonombe ticha anawaambia wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu niwafundishe. Kila siku nawaambia namna ya kupiga na kufunga. Niliwaambia Chamazi, haya nyanyukeni tusherehekee. Mukoko Tonombe juu ya nini? Anawafundisha tena washambuliaji wa Yanga kwa mara ya pili ni namna gani wanatakiwa kufanya wakiwa ndani ya boksi. Alizembea ile kuwahi, Ali Sonso ikamkuta TK Master Akaingiza ndani mara baada ya kuona mwalimu ticha Mukoko Tonombe Alisonso kazidiwa kasi ile na Tuisila Kisinda. Akamwambia mwalimu wafundisha, akamwambia unatuliza moja, ya pili unaweka kwenye nyavu.
Yanga sasa ina pointi 7 baada ya kucheza mechi 3 ambapo imetoka sare ya bao 1-1 na Tanzania Prisons na imeshinda dhidi ya Mbeya City na Kagera Sugar ushindi wa bao 1 kila mechi. Timu ya wananchi sasa ina mabao 3 na imeruhusu bao 1 pekee. Usisahau ina clean sheet 2 kabla ya michezo ya Ijumaa hii. Yanga ipo nafasi ya 5 ikiwa na alama 7. Baada ya kutoka Bukoba, kikosi cha Yanga kimetumia muda mwingi wa juma hili kwa maandalizi yake jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kambi ya Yanga kama kawaida ilikuwa Kimbiji, sehemu tulivu karibu na bahari ya Hindi, wakila upepo mwanana, ambapo wachezaji karibu wote wamefanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa wikendi hii dhidi ya Mtibwa Sugar.
Timu imerudi kuanza mazoezi. Kwa kweli walimu wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba timu inacheza katika kiwango kile ambacho mashabiki wamekuwa wanakitarajia. Kwa mambo mengi yamefanyika katika kipindi hiki cha wiki nzima mpaka kufikia leo asubuhi ambapo timu imeondoka kwenda mjini Morogoro. Na tumeondoka na wachezaji wote 26 ambao wapo kwenye kikosi. Tutakuwa nao pale Morogoro, na mechi yetu ya Jumapili ni mechi muhimu sana kama ambavyo inafahamika. Mwaka huu tumedhamiria kurejesha heshima ya mataji kwenye nyumba ya mataji, Home of Champions, hapa Jangwani. Kwa hiyo katika msimu huu maana yake lazima tukusanye pointi za kutosha. Pointi ambazo tunazikusanya ndo hizi hizi. Tunaanza na Kagera, tumechukua pointi 3, Mtibwa mechi ya nje hii inabidi tupate pointi 3. Sapoti kubwa sana inahitajika kutoka kwenu mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga popote pale mlipo. Dua zenu muhimu, lakini sapoti yenu kwa nyinyi ambao mko mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Tanga, maeneo ya jirani ya Morogoro pale, tujumuike uwanja wa Jamhuri siku ya Jumapili saa 10 jioni, tuweze kuwapa nguvu, tuwape sapoti vijana wetu wakati wakipambana pale kwenye uwanja kwa dakika 90 zile kuwania hizo pointi 3 muhimu. So far tulikuwa na majeruhi wawili, Faruk Shikaro pamoja na Mapinduzi Balama. Lakini wiki hii tumeshuhudia Faruk Shikaro akirejea mazoezini kwa nguvu kabisa na amerejea kwenye kikosi. Kwa hiyo Mapinduzi yeye ameendelea kuuguza matibabu na wiki hii tumempeleka kwa check up ya mwisho kwa ajili ya kuona namna gani sasa amefikia, kama anaruhusiwa kuanza mazoezi ya taratibu taratibu kabla ya kujiunga na wenzie au kuna matibabu mengine yanabidi yaendelee. Kwa hiyo tuko vizuri na tuwaambie tu wananchi kwamba umoja wetu, mshikamano wetu ndio nguvu yetu kuelekea katika kutimiza malengo yetu muhimu. Yanga ni timu ya wananchi, tunafanya kila kitu kwa kushirikisha wananchi. Sisi sio one man show, sisi ni wamoja. Tunajumuisha kila kitu, tunakutana pamoja, tunaamua kwa pamoja. Michakato mingine inakwenda vizuri sana. Tunashukuru wadhamini wetu SportPesa kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutusapoti. Tunawashukuru pia GSM ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha mambo mengi sana na wanaendelea kutusapoti. Lakini pia tunawashukuru Taifa Gas na Maji ya Afya, bila kuwasahau media partner wetu, wadhamini wetu Azam TV ambao kwa kiasi kikubwa tumekuwa tunafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi kuwafikishia habari nyinyi wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga popote pale ambapo mmekuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kupitia Azam TV mambo mengi zaidi ya Yanga mtayapata na mtaendelea kuyapata katika siku zinazokuja.
Kumbuka tu msimu uliopita katika mchezo wa Mtibwa Sugar na Yanga uliochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1. Kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, mashabiki wa Yanga Dar es Salaam kutoka tawi la Nguvu ya Buku wao wameweka utaratibu maalum kwa kwenda Morogoro kutazama mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Hawa jamaa wa Nguvu ya Buku kwa nguvu zao wanajichanga shilingi 15,000 kwa kila shabiki, ambapo hiyo inajumuisha nauli na kiingilio cha uwanjani. Na sasa tuwasikie jinsi wanavyotazama mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mimi Mohamed Isa, mwenyekiti wa tawi la Nguvu la Buku la Mwananyamala Kisiwani.
Tunatarajia katika mechi ya Yanga na Mtibwa twende tukaisapoti timu yetu, na tumepanga kila mwanachama achangie shilingi 15,000 nauli ya kwenda na kurudi. Kwa maana safari yetu tuondoka Jumamosi asubuhi kuelekea Morogoro huko tukaipe support timu yetu, kwa sababu imeonekana timu yetu sasa hivi tumesajili wachezaji wazuri. Mechi ya mwisho tulitoka draw 1-1. Sasa tunaweza tukatarajia tukapata ushindi kwa magoli mengi kwa sababu kikosi chetu ni kizuri.
Mimi sina mengi, mengi washaongea wenzangu. Mimi nipo tayari kwenda kuipambania timu Morogoro kwa nguvu na damu na jasho. Lazima ushindi upatikane.
Mimi ninaiamini timu yangu kwa asilimia kubwa sana. Tena nawasifu sana wadhamini wetu mbalimbali, wafadhili wetu ambao wapo katika timu kwa kile ambacho wao wameweza kukifanya wakiongozwa na GSM Bwana Hersi Saidi kwa kazi kubwa ambayo aliyoifanya. Uongozi wetu umesimamia vizuri usajili wetu, tunamshukuru Mungu. Lakini kwa kile ambacho wanakifikiria wao kichwani mwao, safari hii kinakuja kutokea kitu ambacho ni tofauti. Tukianzia hapa nyuma, yule mtoto ambao tumemchukua kwao Bwana Kibwana Shomari anakuja kufanya la kwake. Huku nina Kibwana Shomari, huku nina Yasini Mustafa, katikati hapa nina Moro pamoja na Mwamnyeto. Wewe unayejiita Kiimba utapita wapi? Hakuna nafasi kama hizo.
Mimi ombi langu moja tu kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wote wa Yanga ambao wanahitaji kwenda Morogoro, waje haraka hapa tawini, wajiandikishe, walipe nauli, twendeni. Safari ipo kama ilivyopangwa, msiwe na wasiwasi. Sisi sote tutaondoka bila wasiwasi. Wote tunawataarifu waliokuwa pembeni huko wanaohitaji kwenda Morogoro waje hapa muone Bwana Bwanga, watoe nauli zao, tuelekee Morogoro tukashangilie timu yetu, ushindi kama kawaida, wala wasiwe na wasiwasi.
Mkoani Morogoro, mashabiki wa Yanga nao hawapo nyuma. Wao wanasisitiza Mtibwa lazima apigwe.
Kuelekea mechi ya Yanga na Mtibwa siku ya Jumapili, na imani kubwa 90% ushindi utapatikana kutokana na mapungufu tuliokuwa nayo mechi za nyuma, kocha ashafanyia kazi yale. Kwa hiyo pale inatakiwa ushirikiano, wachezaji wasiwe na mmoja mmoja, na maana washirikiane, ushindi utapatikana tu kama kawaida.
Na imani mechi ya Jumapili na Mtibwa Sukari tutapata matokeo. Kwa sasa hivi tumesajili wachezaji wazuri na wenye uwezo wa kupata matokeo sehemu aina yoyote. Na imani Mtibwa ni timu ngumu, lakini sisi Yanga ni timu kubwa kuliko Mtibwa. Tumejiandaa vizuri, kila mchezo tupate matokeo. Tuna wachezaji wenye uwezo wa kuamua matokeo. Tulifanya makosa mechi zilizopita, tumejirekebisha, kwa kila kitu kimeenda vizuri. Na imani tutaondoka na ushindi zaidi ya goli 2 au 3.
Mtibwa Sugar ni timu ndogo, Yanga ni timu kubwa. Uhakika kushinda nao moja kwa moja. Uhakika nao kwa sababu na timu nzuri, ni timu bora na kila sababu za kushinda hii mechi. Masusa na wachezaji bora. Nimetoa wachezaji AS Vita, nimetoa wachezaji Morocco, kina Karinyo, kina Mukoko Tonombe, nimemtoa Tuisila Kisinda Master, mnadhani mnamjua. Anacheza mpira wa kimataifa, achezi mpira wa kitaifa. Watu wote wanamjua Tuisila Kisinda ndo nani. Timu iko vizuri na nawaomba mashabiki wazangu wa Yanga Sports Club maeneo ya hususa ya Kilosa, Kilosa mjini, Magomeni, Bewa, Kichangani, tuungane kwa pamoja, tuchukue kosta yetu, twende zetu Morogoro tukashangilie timu yetu, tutarudi na ushindi kabisa wa kutosha.
Iringa nako hawako nyuma bwana. Mashabiki wa Yanga wanasisitiza ushindi lazima dhidi ya Mtibwa Sugar weekend hii.
Kwa gemu ya Mtibwa, gemu ya rahisi sana. Unajua pale sisi sasa hizi kikosi tulikuwa tunatafuta kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kikosi cha kwanza kwa sasa hivi tumeshakipata. Kwa hiyo gemu ya Mtibwa itakuwa ya kawaida tu. Kama wenzetu walikuwa pale, sisi pale tunaenda kuteleza tu kama kawaida. Unavyoona kwanza marekebisho ya uwanja sasa hivi unarekebisha tena unarekebisha na wana Yanga wenyewe. Kwa hiyo mnajua sisi hatuwezi kucheza kwenye mawe mawe. Kwa hiyo pale tunaenda kucheza kwenye sehemu yenye lami. Ukiangalia sasa hizi kikosi kina yaani siku hadi siku kinakuwa vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kuelekea mechi hiyo, mimi ushauri wangu kwamba tujae tu kwenye uwanja tukawape support timu yetu, timu mpya, Yanga mpya ya kisasa.
Na wadogo wadogo, watoto wadogo wadogo, ma children wadogo wadogo. Hatuendi kucheza na wazee sisi. Sisi hatuna wazee, sisi na watoto wadogo wadogo.
Kama ulivyoona Kagera tumempiga pale, tumechukua point 3. Yanga usitegemee kwamba eti mpaka dakika 70 eti hajapata matokeo. Yanga mpaka dakika 70 ngapi, muda wote tunapata matokeo. Mimi Mtibwa pale napiga, tena napiga goli nyingi, imezidi 2-3 Mtibwa pale, kwa sababu ndio timu nitakaenda kuonyesha mfano kwamba mimi nina uwezo kiasi gani. Wenzetu wanasema na kikosi cha gharama, sisi tunasema hivi, chezeni mpira, sisi pale Mtibwa tunaenda tunapiga, hatubebwi na mtu yeyote. Kwanza sisi mashabiki ndio tutakaoonyesha mfano kwamba leo tunachukua point 3 pale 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 Morogoro pale. Mimi ushauri wangu kwa mashabiki nasema hivi, mashabiki wajitokeze kwa wingi kama tunavyojitokeza viwanja vyote. Mimi nadhani hata Iringa hapa tutatoka na gari zetu mbili zinakwenda pale, tunaenda kupa support timu yetu.
Kwa mechi hii inayokuja ya Mtibwa, naamini kabisa kocha hayo yote ameshayaona na atafanya mabadiliko mbele ya benchi la ufundi pale. Nadhani benchi la ufundi liko vizuri, wanaenda vizuri na kocha, wanashauriana, akina Bumbuli pale wako vizuri. Kwa hiyo mimi naishukuru sana klabu yangu ya Yanga, tunaiwakilisha vizuri sana kutoka mkoa wa Iringa. Sisi tunapambana na kila game, lazima tunasafiri, tunaenda kuangalia game. Hatutaki kuhadisiwa. Sisi ni wanachama wa Yanga, sio mashabiki tu. Au sio? Na kuna baadhi ya mambo huwa tunashirikiana hata timu ikiwa karibu na sisi. Kuna vitu vingi tunajaribu kukaa chini kuangalia wapi tunafeli, wapi tunaenda sawa, tuhakikishe kwamba tunasimama katika njia moja kuhakikisha Yanga inabeba ubingwa msimu huo. Game ijayo kiukweli timu ina mipango mizuri, kwa sababu timu bila mipango haiwezi kufika na bila mkakati hatuwezi kufika. Mimi ni miongoni mwa kikosi cha wale watu wa mkakati. Tumejipanga vizuri kuhakikisha ushindi unapatikana. Ni zaidi ya magoli 5 tunaweza kuyapata uwanjani. Cha msingi combination tu.
Kwa kiasi kikubwa sisi tunachotafuta saizi ni pointi 3. Najua kabisa Mtibwa tunaenda kuchukua pointi 3 kiurahisi kabisa, kwa sababu Yanga tunaijua. Yanga kila mtu anatambua inafanya kitu gani. Wewe unaibeza kwamba Yanga ichukue pointi 3, sisi tunachukua. Tumeenda kuchukua Kagera, saizi tunaenda kuchukua Mtibwa. Kwa hiyo ni mechi rahisi sana, na miwa ya Mtibwa inaliwa, kwa sababu saizi tunaangalia tu vituo vinavyofuata kituo gani. Tumetoka Kagera, saizi tunaelekea Mtibwa. Hiyo najua shughuli itaisha mapema kabisa. Naomba wana Yanga popote wanaponisikia, tukaujaze ule uwanja wa Jamhuri Morogoro, tukaonyeshe mfano kitu gani tunachokitafuta tofauti na wenzetu. Mtoto atubu dukani, najua siku hiyo. Kwa sababu gani? Mtoto mkimtuma dukani atakwambia hapana, siwezi kwenda. Kwa sababu gani? Nasubiri niangalie kwanza game la Yanga. Umeona? Kwa hiyo hataki kabisa kusikia mambo mengine. Yeye ni Yanga tu. Na ukitaka kujua kwamba Yanga inapendwa, Yanga inasubiriwa na kila mtu, angalia mechi yetu. Umeona? Kila mechi yetu sisi vibanda umiza vyote vinajaza. Kwa nini? Watu wanataka kuangalia mpira, wanataka kuangalia udambwi udambwi. Yanga anafanya kitu gani? Viungo wetu wanafanya kitu gani? Tunacheza mpira gani? Sisi ndio Yanga. Ndio sisi ndio kila kitu. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu kinachoonekana pale. Kwa hiyo najua kabisa Jumapili ushindi kama kawaida tunachukua pointi 3, tunarudi zetu Dar es Salaam kwa ajili ya kumsubiria mnyama. Kikosi mimi nakiona kizuri kabisa. Yaani kikosi kipo vizuri, ni kwamba wana Yanga mimi nawasihi tu kwamba wawe na subira. Unajua, kwa sababu kuna wana Yanga wengine hawana subira. Kikosi hiki ni kizuri. Tuwe na subira, kitafanya vizuri. Hata viongozi wetu nao wanaangalia jinsi gani tufanye, kiwe na subira kabisa. Kikosi naweza kikitaja kabisa kikosi chetu kitakavyokuwa. Kwa sababu gani? Pale namba 1 Metache Mnata yule. Mbili Shomari Kibwana yule mdogo. Yasini Abdalla yule mdogo anapiga kazi. Lamine Moro mkaguzi wa hesabu za serikali CAG yule katikati pale. Una Saibu Ninja yupo pale. Faisal Toto, mtoto mdogo anafanya mambo makubwa. Umeona? Tonombe, Mkoko yule anafanya kazi yake. Kuna Deus Kaseke, kuna Kishia Chisinda kule pembeni. Kwa hiyo kuna mambo mazuri, tunafanya vitu vyetu. Nyonzima pale yupo pale. Kitu gani kitakaangalia? Pale sasa hivi tunakata umeme tu pale. Tunakata umeme nakwambia kabisa. Yaani ushindi upo na tunajua kikosi chetu kipo vizuri na tutafanya vizuri kabisa.
Na sasa tumalize na mashabiki mkoani Lindi. Hawa wanakwambia Mtibwa lazima wafe, yaani ushindi kwa Yanga ni kama kifo na binadamu.
Niliyotimiliwa kwa kila kitu. Kikosi changu mimi nina imani nacho, kikosi kizuri, kikosi ambacho hakina matatizo ya aina yoyote. Matatizo yaliyokuwepo nadhani kocha wetu anayafahamu na atarekebisha, na tuna imani na timu yetu, hatuna wasiwasi. Kwa kawaida bwana, huwa mtu anokimbia usimsifie, msifie anokukimbiza. Kwa hiyo mtoto Mtibwa si atuambii chochote, si kawaida yetu sisi tukaenda pale tunachukua zetu tatu tunarudi hapa. Hatuna wasiwasi na Mtibwa sababu Mtibwa kazi yao kulamiwa tu, sisi hapa kazi yetu sisi kula matunda GSM. Sasa hivi tunatamba tu, hatuna wasiwasi wote na GSM.
Mwaka wetu kuimba kupokezana. Kwa kawaida kuimba kupokezana. Kwa hiyo sasa hivi tunaimba sisi, tukiimba wao inabidi wakae nyuma. Tu kawaida wao wala si mikia. Kwa hiyo kawaida mikia ni kufukuzia nzi, na akipita nzi afukuze. Kwa hiyo sisi sasa hivi watu waache tu watani wetu, hatuna wasiwasi nao. Kitu kilichokuwepo mbele pale nadhani kocha kashakielewa. Kwa hiyo nina imani sio chini ya 2 kwenda juu. Kwa hiyo kama wao walikuwa wanaishi kwa kukalili kwa kusema sisi eti moja moja tu, sio tatizo. Wao washinde 10, sisi tushinde 1, 3 zile zile. Mwisho wa siku kila mtu afanye hesabu mechi zake, tutajua nani mshindi. Sisi kuna kawaida hapa tunataka kungoa jino bila ganzi. Tunataka tungoe jino bila ganzi. Wakae, wafikirie, wawaze, wakimaliza sisi tunang'oa jino bila ganzi. Hatuna wasiwasi nao. Watoto wadogo yao nepi. Sisi yetu suruali, tunaingia kwenye starehe, tunafanya mambo yetu, mambo yanaenda.
Baba hamwamkii mtoto. Mtibwa ni mtoto kwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hatuna kipingamizi katika kauli hii, tunatekeleza kutekeleza kauli yetu. Ushindi ni ushindi, tupate mbili tupate moja, tunachotaraji ni ushindi.
Yanga kwa sasa hivi nilikuwa nakutana na wapinzani tofauti tofauti ambaye ni ndugu zetu, majirani zetu wa upande mwingine. Sitaki kuwataja hata jina lao. Na wanakubali kwamba Yanga timu ni mzuri. Kilichopo wana Yanga na waomba wawe na subira. Na subira imesisitizwa katika vitabu vingi vitukufu vya Mwenyezi Mungu. Naamini utakuwa ni sio timu ya kubeza, na lazima tuheshimu wapinzani wetu kwa sababu ni timu ambayo tunaamini katika kuchukua katika timu ya Tanzania pamoja na Mtibwa ambayo inafanya vizuri na ina hamasa, lakini ni mategemeo yetu kwa wanayanga kupata ushindi ili kuendeleza ile nguvu tuliyokuwa naye, hasa tukizingatia kwamba tumefanya usajili ambayo kwa miaka hii 5 mpaka 10 haijawahi kutokea kwa usajili ambao tumefanya wanayanga kwa upande wa ligi au kwa upande wa Dar es Salaam.
Kikosi kinaleta matumaini pamoja kwamba ni kichanga, sababu kwa sasa hivi kile kikosi kina maingizo mapya. Maana tumevunja timu wachezaji 16 tukabakiza 14 tukaongeza 12 mpaka sasa kwa hesabu tulio nao wachezaji wetu ni wachezaji 26. Kwa hivyo mazuri ya haraka haraka kwa kweli bado hatujaanza kuyaona, pengine kwamba bado mfumo mpya wa mwalimu mpya, yani benchi ya ufundi kijumla lote ni jipya. Mategemeo makubwa ni kushinda. Kama linatokea lingine kama linatokea kama leo kama ile ya Prison Mbeya City. Mbeya City tulishinda, Prison ilitoka draw. Kwa hivyo matarajio ni ya kushinda, lakini sasa mpira kwa na matokeo matatu, sisi washabiki wa Yanga unajua kwamba kikosi chetu kilivyo, litakalo tuuma ni moyo tu la kufungwa, lakini kama ni draw, kama tutashinda ni vya kawaida. Vizuri zaidi yani kuliko hata miaka yote iliyopita. Yani hiyo tuna imani kubwa kwamba Yanga itafanya vizuri na kila mtu ataipenda Yanga. Kama mwana Yanga au na mpenza michezo kijumla.
Maarufu kama tawi la Wabishi. Kweli ninavyoizungumzia leo, timu yangu ya Yanga ipo katika, tuseme katika kujengwa. Maana unajua kuondoa wachezaji 14 na kuwaweka 14 wapya ni kitu kikubwa na kinahitaji muda. Hata hivyo, ningependa kuwapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa yale wanayofanya, kwa sababu kwanza timu tulizokutana nazo na hapa tulipo mpaka sasa, kama ingekuwa timu yenyewe bado haijakaa vile tu, yani kama haijakaa vizuri ingekuwa tumeshaaibika. Na kiukweli kabisa wachezaji waliosajiliwa mara hii ni wachezaji ambao wa kiwango, na tuna matumaini makubwa kabisa na timu yetu ya Yanga kwamba itafanya sio mazuri na maajabu huko mbele. Na kwa mwendelezo huu wa timu yetu tuna matumaini makubwa kwamba ikija kutulia basi hakuna wa kutuzuia. Tunaamini kwamba mechi kama itakuwa fair and free, hatuna shida, tutashinda tu, kwa sababu Yanga kushinda ugenini ni kawaida yake. Kula 4 mtu 5 3 kawaida sana.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Mtibwa Sugar utatutaka ubaya wikendi hii.